Kama kawa, mambo vipi? Karibu sana na sisi tunasema asante kwa kuichagua na kuendelea kutizama Junction TV, na hii ni exclusive interview kutokea kwenye kiwanda cha filamu nchini Tanzania. My brother Haji Adam, kwema?
Kwaje hizo hapo?
Salama kabisa.
Sana.
Bana. Kwanza sisi tunafurahi kuendelea kukuona unaendelea kuwa na consistency kwenye kiwanda cha filamu Tanzania. Na sasa hivi kuna jambo linatembea sana kwenye YouTube linaitwa Vita vya Mtandaoni.
Vita ya mtandao, yeah.
Kwa mtu ambaye anasikia hii title au hiki kichwa cha habari kwa mara ya kwanza, hii ni nini?
Ni series fulani hivi inayozungumzia madhara yatokanayo na mahusiano au mitandao ya kijamii.
Na tukitaka kuisearch pale kwenye YouTube tunaiandika?
Ukitaka kuisearch kwenye YouTube pale uandika tu Vita ya Mtandao. Imekuwa maarufu sana pale, ina wadau wengi, watazamaji wengi, kwa sababu ni kitu cha kijamii mno. Kwa hiyo ukiandika Vita ya Mtandao inajileta yenyewe, unaweza kutazama kutoka mwanzo episode 1 mpaka na kuendelea. Lakini kama hiyo pia unaona mbaya sana, unaweza kuandika tu Adam_films. Lakini kwa sisi Waswahili inaweza kuwa ngumu kidogo kuandika Adam_films. Kwa hiyo andika tu Vita ya Mtandao, Kiswahili kabisa.
Okay, sawa. Ukijaribu kukiangalia kiwanda cha sanaa zamani, kipindi ambacho nyinyi mmeanza, kulikuwa na makampuni machache ambayo yanadili na filamu, yaani kuzinunua na kuzisambaza au kuzipa nafasi ya kuonekana. Sasa hivi makampuni yanayonunua filamu yako mengi, na matarajio ya Watanzania wengi ambao wanakufahamu Haji Adam walitegemea kukuona kwenye baadhi ya tamthilia ambazo zinaruka huko. Kwa nini Haji Adam hatumuoni katika hizi tamthilia zinazoonyeshwa katika platform kubwa?
Kwanza niseme hivi, kule kwetu Tanga kuna ngoma moja inaitwa Mkugo. Walio Tanga na Pangani yake wanaelewa hiyo ngoma. Hiyo ngoma kwa kawaida ukipasiwa chambi, wenyewe wanacheza ta ta ta, wanapasiana chambi. Sasa kwenye kupasiana chambi, mtu mmoja akaulizwa, mbona wewe kila ukipewa chambi unampa mkweo, kila ukipewa chambi unampa mkweo? Yaani ile kupasiana karata au kijiti ili acheze, uliyempatia chambi manake acheze. Akasema ndiye nimjuae. Kwa nini? Akasema ndiye nimjuae. Jibu lake likawa ndiye nimjuae. Sasa hizo kazi unazitazama kwenye television mbalimbali zinazohusu masuala ya series katika kuelimisha jamii. Sasa zina watu wanawajua watu wao, sijui umenilipata hiyo logic eh? Sasa lakini mimi siwalaumu wao kwa sababu unamchagua mtu kuja kucheza katika kazi yako kutokana na unavyomuona au mahitaji ya kiscript. Kwa hiyo hakuna wa kulaumiwa kwenye hilo hapo, lakini mimi nipo kwenye YouTube, mtu akinihitaji sasa hivi ananipata kwenye YouTube muda wote masaa 24, awe Tanzania awe nje ya Tanzania, yani hata akivuka boda, yuko ndani ya boda fresh tu ananiona Haji Adam kwenye Vita ya Mtandao na series zingine mbalimbali. Mfano nimefanya series na Kipupwe Mkojani, nimefanya series na Tin White, na karibia kufanya na director wangu cameraman superstar Yoso Mashoti, na hiyo inaitwa Pombe Daily, Tungi Daily.
Okay.
Kwa hiyo nipo tu sana.
Sawa. Wanasema haya makampuni ambayo sasa hivi yananunua filamu, wasanii yanawafaidisha kwa asilimia kadhaa, lakini ukipita katika vijiwe vya wadau wa sanaa wanasema haya makampuni yamekuwa na watu wakati ambao wao wamekuwa kama connection kati ya mtu ambaye ana produce filamu na kampuni inayonunua. Wewe unaamini kwamba hapa katikati kuna kuwaga na watu ambao hauwezi kuuza hata kama kazi yako ni bora mpaka ukutane nao?
Kuna tatizo.
Lipi hilo tatizo, bwana Haji Adam?
Lipo tatizo, lakini ndio vile nilivyosema kwamba hata sungura alimpa chambi mkwewe, alipoulizwa akasema mimi ndiye ninayemjua. Sasa ndio kuna hicho kitatizo hicho kidogo. Unaweza kuta kuna mtu mmoja ametumika katika series.
Kwanza hili lipo, Hili lipo. Lipo.
Lipo, tatizo lipo, tatizo lipo na lipo sana, si dogo dogo. Ndio maana unaweza kukuta kuna series zingine zina miaka 10, ingine na miaka 8, sijui watu mpaka wamesahau kwamba hao walitokea wapi mpaka wamefika wapi hivi sasa. Mtu hawezi kubaki na hiyo kitu kuangalia siku zote. Kwa hiyo nataka maisha yanabadilika, twende kulingana na wakati jinsi ulivyo. Maanake watu wanasema mbwa umpige pale nje kwenye eneo la tukio, kaiba nyama mchape pale pale. Sasa wewe unafanya series unazungumzia maisha ya mwaka 2002, sawa, si vibaya, lakini tunaishi katika ya leo, tuone ya leo, alafu tukwambie, utupe hiyo flashback ya kutuambia ilikuwa hivi nyuma, kwa sababu tunaishi na historia vile vile. Sasa hivi imekuwa ndio shida. Kwa hiyo series ziko nyingi nyinginezo watu hawatazami tena, hazina washabiki. Unakuta mtu ana series 10 kwenye television mbalimbali, lakini akipita hapa mtaani hata Manzese watu hawajui unani, lakini watu wako na Baba Haji, msanii mkongwe, senior legendary. Sasa unashangaa mbona mimi namkosa na huyu jamaa ndo sasa hivi ndio anaivimba. Akikuta hata kama legendary senior anaweza kavimba mbavu, wewe nani? Mimi sasa hivi nipo pale kwenye television, wewe unaona anakuchukulia poa. Sasa ndio shida imetokea hapo.
Na ni kule kujuana. Kwa hiyo unampachika tu mtu hata kama ile uhusika haupo. Mimi nakupata comment mbalimbali, mbona michezo inaendelea mingi alafu haupo? Na tunaelewa kuna wengine tunaona pale hawafiki pale wanakofikaga. Mimi nawaambia jibu langu ndio hilo kwamba sungura alimpa chambi mkwewe.
Okay, sawa. Mataifa yaliyoendelea, wasanii wametengeneza mfumo wa wao kuingiza kipato binafsi kupitia platform, yani digital platform. Na sasa hivi ukifanya tafiti aka research utagundua kuwa wasanii wengi kutoka kwenye kiwanda cha filamu wameanza kuupload au kuziingiza kazi zao kwenye YouTube.
Kazi zao kwenye hiyo digital platform, na mimi hapa.
Miongoni mwao pamoja na wewe Jim Mafufu, nimeona Ray Kigosi, naendelea kuona, naendelea kuupload.
Ndio, Ndio.
Unafikiri wasanii wa filamu Tanzania kuna kitu wamegundua kwenye YouTube ambacho mwanzoni walichelewa?
Maneno hata yasiwe mengi, tulichelewa sana kuwa katika hiyo digital platform, mfano kwenye hiyo YouTube tulichelewa, especially mimi nijizungumzie, nilichelewa sana. Hivi nikikwambia akaunti yangu ya YouTube haina hata miezi 2.
Okay.
Na ukilinganisha nilikotokea na ulegendari wangu senior hata kweli miezi 2 nilichelewa mahali ama nikuta kupata taarifa sahihi kwa wakati sahihi, lakini sijachelewa kwa sababu kazi nzuri ndo zinawajia sasa pale. Uzuri wa soko hili la digital platform hii la YouTube, hakuna mtu wa kusema huyu hauzi, kwa sababu kuna wakati kampuni fulani fulani ilikufaga watu wakatengeneza, kuna wasanii fulani wa Mwananyamala wakitokeaga hao hata sehemu nzuri wataiharibu. Sasa wakaanza kusema huyu hauzi, huyu hauzi. Sasa mimi najiuliza hauzi vipi? Story nzuri kaigiza vizuri, shida iko wapi? Lakini kumbe ni watu kumtengenezea mtu ubaya, kumvisha mtu joho sio lake, ili mradi tu yeye akaonekane kwa somebody. Sasa ile ilipelekea kampuni ikawa inatoa kazi mbovu, inayokuja mbovu, itakayofuata mbovu, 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 kampuni nayo ikawa mbovu, mbovu, ikafia kwenye ubovu, mbovu, vitu vizuri vikataliwa. Sasa kwenye YouTube ndio pazuri, tutashindana sasa. Wewe piga kule, mimi napiga huku, afu tukutane pale katikati. Katikati wapi? Kwa mtazamaji wetu, kwa sababu mtu hawezi kuja ukamshawishi atazame kazi yako, inabidi bando, bando ni hela. Angenunua maziwa akanywa au mkate au sukari akanywa chai na watoto wake. Leo anaamua ni mtazamaji Adamu pale, nikimpa kitu kibaya hawezi kusubutu kunitazama. Sasa pale ndo kwenye ukweli na uwazi utakapokuwa umepatikana, si kule kwenye soko la mtu unampata na negotiate, mara aseme wewe uuzi, mara akwambia sijui. Sasa siuzi, mbona nikipita Manzese na beba kijiji, mbona nimeenda Burundi na beba kijiji, Rwanda, wapi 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 wapi.
Yeah. Turudi hapo Haji Adamu. Wiki kadhaa zilizopita Bodi ya Filamu Tanzania wametuletea tuzo za filamu Tanzania. Tathmini yako ni ipi ukiwa kama mkongwe umefanya game kwa muda mrefu, wasanii kibao wapya ambao wanakuwa hadi wanachukua tuzo juzi unawaona?
Kufanyika kwa tuzo ni kitu kizuri. That's number one. Number two, unazifanyaje? Kuna filamu zimepata tuzo haijawahi kuangaliwa,
Kama vile
sitaji jina, lakini ina tuzo lakini haijawahi kutazamwa.
Okay.
Hamna mtu katazama, na hiyo sinema ni chaguo la watazamaji, lakini hakuna mtazamaji aliyoiona isipokuwa tunasikia ipo kwenye television fulani inatarajiwa kuja kuonyeshwa. Sasa imepataje tuzo la chaguo bora la watazamaji wakati itakiwa kwanza itazamwe alafu ndio ipate tuzo? Haya, kuna series zinapata tuzo ipo katikati mwa msimu. Jamani, tunafanyaje fanyaje hivi vitu? Utafikiri waliofanya kama hawana akili au hawakusomea au hawajui walitendalo, labda niseme hivyo kwa lugha nyepesi. Hii kazi ndio ipo katikati mwa msimu, ndio kwanza na episode 10 20 zilizoruka, yani siku 20 za kuonekana kwake.
Kuelewa.
Leo tunaipaje series bora haijafika mwisho wake? Ili tupime udhaifu wake ulikuwa wapi, ubaya wake ulikuwa wapi, pazuri palikuwa hapa, tuikosoe, tuichambue, ndo tuiwepe nafasi nzuri au sio nzuri. Sasa vipi naipa clean sheet alafu kumbe yenyewe ina matatizo mengi bado inaendelea kuangalia. Tuzo tushaipatia, huku mbele kuna kuendelea. Mimi ndo producer let's say, au ndo mwandishi na boronga. Sasa inakuwaje yani? Kwa nini hivyo? Alafu unaotazama wale watu wa tuzo, watu wazima wamepita madarasani. Sasa kuna vitu, maswali mengi unakuwa nayo unakosa majibu. Ndio maana sisi tukaamua tujifichie kwenye YouTube. Haina ubaguzi, ukinifungia ya Tanzania nafungua ya Marekani. Mali kazi yangu wa Tanzania waseme huyu jamaa yupo na anafanya vizuri. Hivyo amekuwa rahisi. Huwezi kuipa kazi tuzo haijafika mwisho.
Lakini katika uandaaji wa nomination, yani filamu zinazoteuliwa na vipengele, yani categories, wasanii wa filamu si mnashirikishwa
Hakuna nani. Sijui hao wenzangu. Mimi sijaitwa nikaambiwa basi mimi maki mimi ni ile kwa kuzungumzia filamu au ukiwataja wasanii wa Tanzania legendary, mimi legendary.
au wawakilishi?
Alafu pia nimepita darasani.
Yeah.
Nachokisema nakijua.
Taarifa zinasema ushawahi kuwa rais pale TASUBA,
Mimi nilikuwa president, nilikuwa waziri wa michezo, baadaye nikawa president wa chuo. Historia haitafutika.
Taasisi ya Sanaa Bagamoyo.
Chuo cha Sanaa Bagamoyo, Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. Tena yenyewe ndio kitovu cha masuala ya utamaduni na sanaa Tanzania.
Sanaa, kuelewa,
Chuo cha kitaifa kiko peke yake, chuo peke yake yani cha kitaifa.
kuelewa.
Mimi nimepita pale na mavyeti nyuma yangu. Kwa mimi ni mwigizaji mwenye ABCD nyuma yangu.
Nikikifanya kitu najua nakifanya napatia, nikifanya kitu kibaya najua nakifanya nakikosea, kwa sababu tayari na taarifa. Ni sawa sawa daktari akuchome sindano, labda anachoma power safe, badala ya kuchome hapa au kwenye mshipa wote ya karibu, amekuchoma hapa, kwa physical imeenda tayari moja kwa moja katika mfupa. Yeye amesomea, anachoma huku akijua anakosea, lakini amechoma tu. Sasa mimi nashangaa kwa nini inakuwa hivyo.
Ushauri wako kwa watu ambao wanatazama filamu, ushauri wako kwa wadau wa filamu na mapendekezo yako kwa tuzo za msimu unaofuata.
Wafanye kitu kwenye ukweli wake na wafuate uhalisia. Filamu tamthilia imekwenda, tumeiona kwenye televisheni yako, imeenda ikafika mwisho. Ile ndio tuitazame sasa, tuseme tumeangalia episode 1 mpaka ilipofika mwisho kwenye misimu minne, maybe tuseme hapo, tuitazame yote, alafu ndo tuijaji na sinema zingine au series zingine ambazo nazo zenyewe zimefika mwisho. Tusijaji sinema au series ambayo haijafika mwisho kwa watazamaji. Unaijaji na kazi ambayo imeshafika mwisho kwa watazamaji, unakuwa ile iliyofika mwisho kwa watazamaji hujaitendea haki, bali umeangalia kilichokuwa sasa hivi mbele ya macho yako. Huo ni uvivu wa fikra.
Unahisi hiyo inaweza kuzaa vita vya mtandaoni?
Akitaka mtu sawa tu.
Tunazungumzia vita vya mtandaoni.
Ndio.
Yeah, washikaji wanahitaji kuona kazi zako, kuendelea kuenjoy talent na maelimu ambayo kunao kama ulivyotuambia. Yeah, kama kwenye lens unaweza kuwaambia. Yeah, kila juma ngapi tunaweza tukapata episode mpya ya huu mzigo wa vita vya mtandaoni?
Jamani, sipepesi hata macho. Vita ya mtandao, ukienda YouTube ukiandika tu vita ya mtandao kwa Kiswahili kabisa sanifu, vita ya mtandao itakujia. Utatazama kuanzia sehemu ya kwanza ya vita ya mtandao na kuendelea mbele. Inakujia kila siku za Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Kila wiki inakuwa ziko tatu: Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Ni vita ya mtandao. Utatazama kitu wewe na mkweo na wazazi wako na watoto wako bila ya kupepesa macho. Maana siku hizi mambo ya kidigitali yamekuwa ni mepesi. Simu yako unaunganisha kwenye television, nyote mnatazama sebleni. Sasa haina haja ya kuhamahama au urushe useme aya astaghfirullah. Hii unatazama tu na unaburudika. Ni vita ya mtandao. Andika tu vita ya mtandao, utanikuta basi, utalike pale, utasubscribe na utawaambia watu wengine kwa kushare. Jamani, muangalieni huyu kijana wetu, ndugu yetu, tumeanza naye mbali, unanikataje leo zeeni? Eti kwa mfano.
Bana, my brother Haji Adam, thank you a lot for your time. Asante sana kwa kuchagua na kwenda kuitazama Janke TV.
Janke TV.
Hii ni exclusive interview na legendary wa hiki kiwanda cha filamu Tanzania anaitwa Haji Adam. Thank you for the time. We out here.
Asante, asante sana.